Ya tatu sasa tangu shule zifunguliwe kwa muhula wa pili, lakini katika kaunti ya Makueni baadhi ya shule hazijafunguliwa kufuatia mafuriko yaliyosababisha uharibifu wa barabara na miundo msingi ya shule, huku zaidi ya wanafunzi 70 wakikosa kurudi katika mojawapo ya shule. Mwanahabari wetu Lydia Mwachiru anaeleza zaidi.
Wanafunzi zaidi ya 70 hawajaripoti shuleni hapa baada ya barabara kuporomoka na kugeuka kwa mashimo makubwa kufuatia mvua kubwa iliyosababisha mafuriko katika eneo hili. Mwalimu mkuu katika shule hii ya Mtakatifu Patrick Ndinda Mtonya anasema huenda wanafunzi hao wakakosa kuripoti shuleni kamwe kutokana na kuharibiwa kwa barabara eneo hili.
Kwa sababu kuna mto ambao umeharibiwa na maji, ukabomolewa, ukaharibika, ikawa hauwezi ukavukika.
Hata hivyo, tatizo hilo la chimbuko halijakumba jimbo la Makueni pekee. Mbunge wa eneo hilo anasema shule kadhaa katika eneo la Kaiti ziko kwenye hatari ya kufungwa baada ya barabara ya Ntunguni kwenda Kivani kuharibika.
Sababu hiyo shimo ni kubwa sana, tukaelewana ya kwamba wahamishe barabara kutoka eneo hilo. Kwa hivyo wanaendelea na hiyo mpango.
We are asking the government that if they can do something about the road and especially the gully, because it is very unsafe for our students when they are coming to school and also going home towards the village.
Wakubwa wakija kwa hii shimo wanasema tungojee tu watatengeneza, tungojee watatengeneza. Wakija wanakuja wanaangalia, wanapiga picha na wanaenda. Hakuna kutengeneza, ni kusema tu watatengeneza.
Wakazi sasa wanaiomba serikali ya kitaifa na ile ya kaunti ya Makueni kuwajibikia ukarabati wa njia hiyo kwa manufaa ya wanafunzi. Lydia Mwachiru, NTV.